Katika ulimwengu huu wa teknolojia, simu imekuwa kama ndio nyenzo kuu ya mawasiliano, na watu wengi huwa wanapenda kutumia ujumbe wa maandishi au message kama njia ya mawasiliano. Na kusema ukweli, hiyo ndio njia rahisi zaidi ya kufanya mawasiliano kwa muda wowote ule. Sio mara zote mtu anaweza kupiga simu. Na inasemekana kwamba udanganyifu au uongo huwa unafanyika zaidi kwa kutumia message. Utafiti uliofanyika hivi karibuni unaonyesha kwamba watu huwa na uongo zaidi katika ujumbe wa maandishi kuliko katika mawasiliano yale ya uso kwa uso. Na katika uhusiano wa kimapenzi pia au ndoa, mtu anaweza kusema uongo kwa urahisi zaidi katika ujumbe wa maandishi kuliko katika mazungumzo ya kibinafsi. Na hii ni kutokana na kwamba katika ujumbe wa maandishi mtu huwezi kuchunguza tabia ya mtu au lugha ya mwili kwa wakati huo. Kwa hiyo mtu anaweza kuficha siri zake kwa njia ya kutumia ujumbe wa maandishi. Sasa swali linakuja, unapochati na mtu utajuaje kama hapa anakudanganya au hapa anakuambia ukweli? Leo Ipmmedia tutakwenda kukuonesha dalili au viashiria ambavyo vitakuonesha kwamba huyo unayechati naye anakudanganya. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana. Fuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani naamini baada ya kutizama video hii kamwe hutoweza kudanganyika tena kwa njia ya message. Jambo la msingi tu ni kusihi, hakikisha una like video hii na kusubscribe channel hii kama ndio mara yako ya kwanza. Karibu sana. Dalili ya kwanza, kupewa jibu gumu kwa swali rahisi, au unapewa majibu magumu kwa swali moja tu ambalo ni rahisi sana. Ulishawahi kuchati na mtu halafu ukamuuliza swali rahisi tu, lakini anakupa majibu yani mpaka unajiuliza hivi haya yote yametoka wapi? Waongo huwa wanatumia maneno yenye ushawishi zaidi ili waonekane waaminifu. Sasa kama mpenzi wako au rafiki yako amekutumia meseji ndefu labda ya 2 au 3 kwenye swali lako rahisi ulilomuuliza, kama vile kwa nini umechelewa, hiyo ni ishara ya udanganyifu. Yaani unakuta umemuuliza swali rahisi tu, kwa nini umechelewa, ana type aya 2 mpaka 3. Mtu mkweli huwa anajibu kwa kutoa majibu mafupi yaliyonyooka bila kuongezea maneno ya ziada. Maelezo mengi yasiyokuwa na ulazima humaanisha kwamba anajaribu kukushawishi kwamba hakuna anachokificha, ndio maana anakupa maelezo mengi. Lakini kwa mtu ambaye yupo makini, ni lazima ataligundua hili mapema. Ni lazima mtu ujiulize kwa nini kunakuwa na maelezo mengi yasiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo unapochati na mtu halafu akakupa majibu complicated kwenye swali rahisi, jua kabisa kwamba hapo kuna walakini. Kuna uwezekano mkubwa kwamba unadanganywa. Watu waliofanya utafiti katika ujumbe wa maandishi wamegundua kwamba sentensi ya uongo huwa ni ndefu kuliko sentensi yenye ukweli. Hii inamaanisha kwamba watu wanapodanganya huwa wanatumia maneno mengi zaidi. Dalili nyingine ya kudanganywa kwa kupitia message ni mtu kubadili topic ghafla. Yaani unakuta unachati na mtu, mlikuwa mnachati vizuri tu, unatuma naye anakujibu. Lakini ulipomuuliza swali fulani, unashangaa ghafla anabadilisha mada. Hapo jua kabisa kuna walakini, unadanganywa. Hapo anabadili mada kwa sababu tayari ameshahisi kwamba uongo wake utagundulika. Kikawaida mtu yoyote muongo siku zote huwa anazuia topic ambazo zitakwenda kufichua uongo wake. Kwa hiyo kwa kadiri inavyowezekana atakuwa anajitahidi kubadili mada ili asiwe hatarini kugundulika. Kwa hiyo kama usipokuwa makini unaweza ukaingia katika mtego huo wa kudanganywa. Lakini ukizidisha umakini kamwe huwezi kudanganywa. Dalili nyingine ya mtu anayekudanganya kwa kupitia ujumbe mfupi au message, utaona anaomba kusitisha kuchati ghafla au anaweka excuse ya kufanya kitu kingine. Yaani unakuta unachati na mtu halafu ghafla anasitisha kuchati kwa kutoa kisingizio fulani. Hapa unakuta mtu anatafuta kisingizio ili usimforce kujibu maswali yako na ukagundua kwamba anakudanganya.
Hii ni dalili ya wazi kabisa, hasa pale unapoona mpo katika mwendelezo wa kuchati, halafu ghafla unaona mtu anasitisha mazungumzo baada ya kuulizwa swali fulani. Unashangaa tu ghafla mtu anakuambia, "Ah, ngoja kwanza nipumzike, kichwa kinaniuma, tachati baadaye." Hapo unadanganywa au kuna kitu anataka kukificha usikijue. Dalili nyingine, anakuwa analalamikia tatizo badala ya kujibu swali. Yaani unakuta mna chat, unamuuliza swali, badala ya kujibu anaanza kulalamika, yaani anatoa malalamiko. Naumwa sana, najisikia vibaya, jana nilienda kupima nikakutwa na malaria. Yaani ili mradi tu asijibu swali lako. Yaani anakuwa anafanya tu visingizio ili kuepuka swali au hali ambayo inaweza kumlazimisha kusema ukweli. Dalili nyingine, anakuwa anachanganya matumizi ya wakati katika sentensi zake. Kama unachati na mtu halafu anakuwa anajichanganya na matumizi ya wakati katika sentensi zake. Kwa mfano, unakuta anaandika nilienda, mara nitaenda, yaani anakuwa anarukaruka kutoka wakati uliopita, wakati uliopo au kinyume chake. Sasa huyo mtu kuna uwezekano mkubwa anakudanganya. Hapa anakuwa anajaribu kubuni hadithi kichwani mwake na matokeo yake anajikuta anapuuza au anakuwa hazingatii matumizi sahihi ya sarufi, kitu ambacho kinampelekea mtu huyo kufanya makosa kwenye sentensi zake bila kujijua. Kwa hiyo pay attention kwenye vitu kama hivyo. Dalili nyingine, anakuwa anachukua muda mrefu sana kujibu swali lako. Hii huwa inatokea pale ambapo unakuta unachati na mtu mfululizo, yaani mnakuwa mnajibishana, unatuma naye anakujibu. Halafu katikati ya kuchati ukaingizia swali ukamuuliza mbona umechelewa au ulikuwa wapi? Alafu unashangaa swali hilo linachukua hata dakika 20 kujibiwa, wakati mtu huyo huyo mlikuwa mnachati muda mfupi tu uliopita, alikuwa anakujibu vizuri tu, lakini swali hilo anachelewa kukujibu, anakaa dakika 10, 20, 30, 50. Hapo kuna uongo unatungwa. Hiyo inamaanisha kwamba anafikiria jibu sahihi ili aweze kuficha uongo wake. Mtu mwaminifu au mkweli atajibu hapo hapo tena kwa haraka bila kuchelewa, kwa sababu anakuwa hana anachoficha na anakuwa hafikirii kitu chochote. Lakini muongo ni lazima achukue muda mrefu kukujibu. Ingawa hii inaweza isiwe dalili sahihi kwa nyakati nyingine ambapo unaweza kukuta labda mtu yupo busy na kitu au kazi fulani, ndio maana anachelewa kujibu. Uongo huwa unajulikana pale ambapo unachati na mtu, yani mpo katika kuchati mfululizo, halafu ghafla unaona anachelewa kujibu swali lako muhimu. Dalili nyingine, anakuwa anazungumza maneno matamu baada ya kujibu swali. Unapokuwa unachati na mtu, na hii hasa na mpenzi wako, halafu unakuta baada ya kumuuliza swali fulani akakujibu, anaanza kuongea maneno matamu. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna kitu anakuficha. Kuandika maneno matamu ni aina fulani ya kukupoteza ili usijifikirie sana katika majibu yake yanayokujibu. Kwa mfano, anaweza kukujibu swali alafu mwishoni anamalizia na kukusifia jinsi ulivyo mzuri au jinsi alivyokumisi. Kwa mfano, unaweza ukamuuliza uko wapi? Akakujibu nipo kwa bibi, lakini nimekumisi. Hapo anza kutilia mashaka, kuna kitu hakipo sawa. Dalili nyingine, anakuwa anatumia maneno ya kuto kujifunga, yaani maneno ambayo hayawezi kumweka hatiani. Siku zote mtu anayedanganya muda wote huwa anapenda awe salama kwa kutumia maneno ambayo hayatamfunga. Kwa mfano, maneno kama vile labda, inawezekana na kadhalika. Na huwa wanatumia maneno yasiyo wazi katika ujumbe wa maandishi ili kuficha ukweli. Kwa mfano, mtu anaweza akaandika labda ilikuwa, afu anamalizia inawezekana nilifika nyumbani saa 2, au anaweza akaandika inawezekana kama vile, au nitajaribu, au ngoja nione. Utafiti unaonesha kwamba Wanaume na wanawake huwa wanatumia maneno haya ya kuto kujifunga ili kuficha uongo wao katika message. Dalili nyingine, anakuwa anatumia muda mrefu sana katika kuandika message. Hii inaweza kuonekana kwa wale watumiaji wa WhatsApp. Yaani sana sana unapochati kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu pale unakuwa na uwezo wa kuona mtu anavyotype. Sasa utakapoona mtu anatype muda mrefu, yaani unakuta umemuuliza swali saa 2:05, yeye mpaka saa 2:30 bado anatype tu. Hiyo ni ishara mbaya, inawezekana unadanganya. Mtu mwaminifu huwa anajibu swali mara moja bila uhariri mwingi wa maandishi. Sasa muda huo mrefu wa kuandika unaonesha kwamba anatengeneza uongo huku akijaribu kufikiria namna ya kuepuka mtego. Kwa hiyo unapoona mtu anatype muda mrefu sana bila sababu ya msingi, yaani unaweza kukuta anachokitype labda ni sentensi mbili tu, lakini ametumia karibuni nusu saa. Unaweza ukatoka online ukajisahau, unarudi unamkuta bado anatype, halafu akituma sentensi mbili au tatu, hapo shtuka, umedanganywa. Dalili nyingine, anakuwa anakumbushia mara kwa mara kwamba yeye ni mwaminifu. Yaani katika jitihada za mtu muongo katika kukuthibitishia kwamba anachokisema ni ukweli, utakuta anaandika maneno kama vile naomba uniamini, au kiukweli nikwambie tu, au naomba nikwambie ukweli. Hiyo ni ishara ya kwamba anakudanganya. Kama mtu ni mwaminifu, hahitaji kurudia mara kwa mara kuonesha uaminifu wake. Atanyosha tu maelezo straight to the point. Dalili nyingine, anakuwa anatuma meseji zilizoandikwa vizuri bila makosa wala vifupisho. Kwa kawaida watu tumezoea tunapo chat huwa tunatumia viemoji emoji vingi, mikato mikato mingi, vifupisho vingi. Sasa utakapoona mtu ambaye unachati naye, yani umezoeana naye, ghafla anaanza kuandika vizuri kama anaandika taarifa ya habari. Yaani hakosei spelling, haweki emoji, haweki kifupisho na sio kawaida yake. Hapo jua kabisa kwamba hizo message zimepangiliwa, yani ni uongo ambao umepangwa kisawasawa. Kwa hiyo sasa mtu katika kupangilia anajikuta anapitiliza, yani katika ule usahihi unakuwa unapitiliza, anaandika kama anaandika taarifa ya habari. Huo ni uongo. Dalili nyingine, anakuwa anakunyoshea kidole wewe badala ya kujibu swali, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema anakuwa anakugeuzia kesi, yaani ile kesi sasa inakuwa kwako. Yaani hapa unakuta unachati na mtu, unamuuliza swali, sasa anajaribu kuepuka uwajibikaji kwa kuelekeza lawama kwako. Yaani unakuta unamuuliza swali badala ya kujibu na yeye anakuuliza. Kwa mfano unamuuliza, kwa nini ulikuwa upokei simu zangu? Na yeye anakuuliza, kwa nini unipigie simu usiku? Hujui kama usiku ni muda wa kulala. Kwa hiyo hapo utaona hajajibu swali lako, lakini kesi tayari ameigeuza imekuwa ya kwako. Na akifanya hivyo, matokeo yake anapata control na anaweza kugeuza kesi ikawa sasa ndo yeye anaimiliki sasa. Hizo ni miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kugundua kama huyo unayechati naye anakudanganya au anakuambia ukweli. Zitumie dalili hizi ziweze kukusaidia kuongeza umakini pale unapokuwa unachati na watu. Naamini umejifunza mengi sana katika video hii. Cha msingi tu hakikisha una like video hii na kusubscribe channel hii. Kama utakuwa na maoni yoyote au swali, niandikie katika comment hapo nami nitakujibu. Asanteni sana na karibuni sana.